Tukiondoka hapo tuhamie sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaona ni kama wamelala hivi kutambulisha, wakati Young Africans wakitambulisha vyuma, wao ni kama hawana haja ya kutambulisha, lakini kubwa zaidi ni Nickson Kibabage kutoka Singida, sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba.
Mnyama.
Lakini kabla hujanijibu hilo, tumalizie kidogo kwa Okello. Kwenye ukurasa wako wa Instagram ulisema kwamba mabeki wa Tanzania wajiandae sana kwa Allan Okello.
Ya tume
Ulikuwa unamaanisha mabeki wa klabu ya Simba au?
Mabeki wote tumekuwa na mifumo ya kisasa. Soka la leo linampenda beki anayeshambulia zaidi ulimwenguni. Soka la leo, science ya leo inampenda zaidi wing back kuliko halfback tatu. Zamani ilikuwa anasifika beki kwa kukaba, sasa hivi mabeki wa pembeni wanasifika kwa kushambulia na ku overlap. Sasa ni nzuri science nataka hivyo na football ya leo. Sasa yule kijana hakupi nafasi wewe beki ukamshambulie, kwa sababu muda wote anaupenda mpira, anaamini kwenye ball handle yake, dribbling yake, ana uwezo wa kucut in, anaenda kulia, anaenda kushoto, ana hesitate, anaweza kuturn, ana speed. Alafu yeye sio wale mawinga ambao wanachagua option moja, kwamba kuna wale mawinga ambao wanakimbiza mpira kama kina Gareth Bale, yeye anaupeleka mbele, anaukimbilia. Alafu kuna wale mawinga ambao wanaweza kudribble nao kwenda nao kwa kasi, huyu anafanya vyote. Kwa hiyo ndio maana nikasema mabeki wangu wapendwa mnaocheza pembeni, Okello anafanya viwili, ana dribble na anaweza kuupiga mbele akaukimbilia, na ukienda vibaya wakati anafinya, tuangalie nyonga, inaweza katokea jambo ambalo sio zuri kwa hali ya kibinadamu. Ni mchezaji mahiri. Sisi wa Tanzania ukiacha na story hizo, tumemuona live against Shabalala, beki ambaye tunaamini ni moja kati ya mabeki wa pembeni bora kwa miaka 7-8 hapa Tanzania. Si uliona dhidi ya Taifa Stars, wewe kuona?
Ah, umemwona?
Ilikuwa nzuri kidogo ile. Eh?
Ndio.
Ilikuwa nzuri. Sasa yule yule. Sasa kumbuka ile kuna tension AFCON, nyota wako wengi against nyota. Sasa huku ndugu yangu akutana na Tandahimba huko Nkangankenge huko.
Akina Shomari Kapombe.
Ah, sasa usinitajie huyo. Kwa nini mnamuonea sana Shomari? Shomari mchezaji mzuri jamani. Shomari ameenda mpaka Ufaransa. Msimtaje sana Shomari, tabu ipo. Ni mshambuliaji wa pembeni mzuri. Mshambuliaji wa pembeni mzuri. Kwa hiyo mabeki lazima na wao ndio sehemu ya wao kufanya vyema. Ndio sehemu na wao kufanya vyema. Yaani ukikutana na mchezaji bora, it's better na wao ukacheza vizuri. Yes.
Kabla hujamaliza katika hilo swali, nataka uniambie kuhusiana na Young Africans namna ilivyo katika nyota ambao wameingiza katika dirisha dogo hili, lakini ukiunganisha na walioko wakina Pacome, Max Nzengeli, unaiona ni Yanga ya namna gani katika msimu lakini pia na msimu ujao?
Katika kutengeneza timu lazima kuwe na project. Lakini katika project lazima kuwe na plan. Kuwe na short term plan na long term plan. Project tayari ilishaandaliwa Yanga. Kinachofanyika sasa hivi ni maboresho, kwamba baada ya Aucho kuna Andambwile, kuna Duke Abuya, kuna Balakonte. Balakonte ameshindwa kudeliver au ameshindwa kuaminika, ameletwa Damaro, si ndio? Niko sahihi?
Ndio.
Hiyo ni namba ngapi? 6. Lakini ukumbuke kuna Mudathiri Yahaya ambaye ni kama short term plan ambayo inaenda hivyo hivyo kama long term plan, katikati inakaa, juu inakaa na chini inakaa, lakini nyuma yake kuna Kouma, kuna Casemiro kutoka Zanzibar. We got. Lakini Dumbia kama vile na uwezo mkubwa, namba zimekataa. Kasi ile ambayo Yanga wanaenda nayo, hawa watu uliowataja wa safu ya mbele, Pacome, Maxi, Mzize, Dube, Mudathiri wanaendana na kasi ya Dumbia. Dumbia yuko slow. Dumbia yani ana uwezo lakini yupo calm sana. Yanga kasi yao wanataka wao wakishavuka eneo la kati kama nyuki, tunaelewa uwezo wao. Yes, sasa kwa ujio wa mtu kama huyo mfano Depu, Allan Okello, inanishinda hivi kuanza kuangalia taratibu taratibu nini ambacho kinaenda kutokea. Si jambo ambalo ni jepesi kulizungumza katika mic na kamera kama hizi za Matole au dada yangu Nelly.
Shida inayonitesa hapa ni kwamba Yanga imeongeza ubora katika maeneo sahihi. Mfano, eneo la ushambuliaji linatengenezwa nafasi nyingi, lakini hazipatikani magoli.
Ndiyo.
Kwa hiyo unaleta Depo, Dube akichemsha unaingiza Depo. Hivi yule Mzize vipi ambaye hajacheza? Haya, unaona Dumbi ya kasi ndogo, unawaletea watu Okelo Mbiu, na sasa hivi kuna surprise inatambulishwa muda wowote.
Dube hajamkosesha pengine nafasi Dumbi kwa namna fulani.
Dube ana kasi sana. Dube alipasiwa mpira mmoja na ilikuwa ni pinpoint long range pass moja ilipigwa na Mudathiri Yaya, mnaikumbuka hiyo klabu bingwa ile? Yule ndo Dube. Dube naye mjua mimi ni yule ambaye Simba against Azam 1-1 ya Chama, unaikumbuka Chama chomoko faul? Yule ndo Dube. Dube ana kila kitu, transition anacheza, ana tap in, anapiga nje ya box, ana ball control, ana ball handle ndani ya box, anaweza kuchenga mabeki, anaweza kuturn. Ah, Dube wewe
Dumbia ni uwezo wake tu ndio.
Dumbia yuko slow, haendani na kasi ya Yanga. Dumbia ana uwezo sana, ila nadhani kwa flow ya Yanga vitu haviendani. Yanga hawana mambo mengi. Yanga wanataka mambo yao. Kuna mambo mengi na mambo yao, Yanga wana mambo yao. Tunazungumzia football hapa. Ilifika kipindi Yanga walihitaji jambo la Pacome dhidi ya Al Ahly, aliwapa goli ya kuwapa. Yani wao Yanga wana mambo yao. Unaikumbuka goli bora la Mzize against Mazembe? Yanga walitaka lao, Mzize akawapa. Yaani mtu ambaye anaweza akabadilisha mechi. Usimuona Aziz Ki alivyokuwa anafanyaga mambo yake. Anaweza akapiga mpira hapa na kule kwenye gari kule kadundisha kwa hiyo. Kipa kafungisha goli. Faulo ile 1-1 na Simba ile ya Manula, amekumbuka ule mjiwe ule. Hii faulo ya kawaida ya kibongobongo ile faulo ile si dhahma. Kwa najaribu kuainisha kwamba Yanga wanataka nini. Yanga wana mambo yao. Kuna mambo yani Yanga wana mambo yao. Yes. Kwa ni sahihi, ni sajili sahihi.
Kwa hiyo tu wategemee wakifika mbali zaidi michuano sio hapa ligi kuu bali ni Afrika kwa ujumla. Na
Kuwa na kitu kizuri ni jambo moja, kushirikiana na wazuri wenzie jambo la pili, kudeliver jambo zuri jambo la tatu. Kinachosubiriwa hapa watu waone sasa ile product, ile bidhaa imeuzika sokoni. Yes, imeuzika. Imeleta manufaa gani? Ndio kinachosubiriwa, numbers. Yes.
Tuhamie sasa kwa wekundu wa Msimbazi, wanamtaka Kibabage ambaye ameondoka Young Africans amekwenda Singida Black Stars.
Yeah.
Sehemu anayokwenda ni aliyoondoka Mohamed Hussein.
Yeah.
Wanatafuta nini?
Kwanza kuna kwenye hizi timu kuna sajili za manufaa, uhitaji, alafu pia kuna sajili za kisiasa kwa sababu ya hizi klabu. Hivi Kibabage akaenda akadeliver Simba, kuna mtu wa Yanga atakayefurahia?
Hapana.
Yes. Kwa hiyo hilo nalo linaangaliwa, lakini Kibabage ni moja kati ya potential kubwa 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 sana hapa nchini. Ndio maana Yanga walikuwa naye, Singida kapita, national team kwa ngazi za chini kapita, yani potential ipo, ila tu anacheza against kina nani? Kulikuwa na Baka Purukuchu, kaletwa Mohamed Hussein, wewe unabakiaje eneo hilo? Ndoto zako wewe kuwa Mohamed Hussein, kaletwa hujamalizana na Baka vizuri kumnyang'anya namba, kaletwa Mohamed Hussein. Lakini pale kwa Mligo, yes, Mligo wanaenda kupambana
Yeye na Mligo.
Mligo, yes, kwa sababu tayari potential ya Kibabage ilishaonekana kabla ya Mligo. Kwa sasa yeye ni nafasi ya kuonyesha kwamba mimi ni mkubwa dogo kuliko wewe, unaweza ukanisubiri kidogo. Na exposure amepata, ana exposure, experience ya kutosha, uzoefu, na ameshacheza michuano mbalimbali, amekaa na wachezaji wakubwa. Yes, ni nafasi yake sasa. Kama kweli Simba wanamtaka, wakimpata, I wish him all the best, I wish Simba all the best. Mimi nachotaka tuendelee kuwa na timu bora zote kubwa, ndio ligi inapanda. Nisikilize madam, hizi timu zikiwa bora kwa wingi wake, tukifanya vizuri, na wewe pia interview haitakuwa mara mbili katika wiki. Yaani kesho kutakuwa na story nyingine. Jana imechezwa KMC against Pamba, si ndio? Sikuwa na hiyo game. Na ndio hapa asubuhi tukatupige story hiyo, tusibaki tu Simba na Yanga. Yaani ndio ikichezwa Azam na Pamba tupate story.
Ubora unatakiwa uwe mkubwa, yani stories zikiwa nyingi, numbers Matole anapata na Neli inapata TV huko, mnapata viewers. Yani watu wasisubiri tu mpaka tukio la Okello atasemaje Justine Kessy. Ah ah, ndio hapa tumzungumzie Ranso, sijui tumzungumzie sijui nani, yani wachezaji tofauti tofauti wa klabu tofauti tofauti. Yes, ndo ukubwa huo mimi naotaka. Viewers wakiwa wengi, Justine Kessy anaongeza mashabiki wengi, Neli TV anapata watu wengi subscribers, unaelewa vizuri eh? Matole anapata subscribers wengi, viewers wanakuwa wengi, na malipo ya Matole nayo yanakuwa makubwa. Yaani kila mtu apate, Yanga apate, KMC apate, Pamba apate, Justine Kessy apate, Matole apate, Neli apate. Yaani tunakuwa wote hiyo hiyo hiyo. Yes.